Wagombea wa 10 wa kiti cha mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI wanatarajiwa kuanza kuchujwa na usimamizi wa idara ya polisi ya kitaifa siku ya Jumanne. Tayari DCI imetoa wasifu kazi wa kila mmoja. Ngina Kirori anaarifu zaidi.
Baada ya aliyekuwa mkurugenzi wa jinai DCI George Kinoti kujiuzulu tarehe 27 mwezi wa Septemba, idara ya polisi ya kitaifa ilitangaza nafasi yake. Kati ya wagombea 253 waliotaka kazi hii ni Wakenya 10 walioorodheshwa, na siku ya Jumanne 10 hao wataanza kuchujwa. Kati ya walioorodheshwa ni pamoja na Daktari Mwangi Wanderi ambaye anaongoza idara ya kushughulikia maslahi ya wafanyikazi katika idara ya DCI, aliyehitimu na shahada ya uzamifu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Esther Seroney ni mwanamke pekee kati ya wagombea hao wa 10 walioorodheshwa. Kwa sasa Esther ni kamanda wa kaunti ya Bomet, lakini kabla ya hapo alikuwa kamanda wa kaunti ya Homa Bay. Eliud Lagat kwa sasa ni mkurugenzi wa mageuzi katika idara ya DCI. Kabla ya kupewa jukumu hilo, aliongoza kitengo cha kushughulikia silaha kali kama mtaalamu wa idara hiyo. Mgombea mwingine ni aliyekuwa anaongoza DCI katika eneo la Nairobi, Ireri Kamwende. Alikuwa mkurugenzi wa uchunguzi wa kisayansi. Kwa sasa Kamwende ni mkurugenzi wa mipango katika idara ya DCI. Walumoli Barasa kwa sasa ni afisa wa uchunguzi wa uhalifu eneo la Pwani. Alikuwa akiongoza eneo la Kati kama afisa wa uchunguzi. Wagombea wengine ni David Birech, mkuu wa idara wa mageuzi ya polisi, ambaye alifanya kazi katika makao makuu ya Interpol nchini Ufaransa. Munga Nyale, ambaye kwa sasa ni msaidizi wa mkaguzi mkuu, na Michael Wiso, aliyekuwa mkuu wa idara ya sheria DCI. Mgombea mwingine ni Amin Abrahim, ambaye kwa sasa ni mkuu wa masuala ya ndani katika idara ya DCI. Ibrahim atakuwa wa kwanza kujibu maswali ya jopo hilo la uteuzi Jumanne. Ngina Kirori, NTV.